Ya kuharibu amani ya Tanzania na kuwataka vijana kuilinda Tanzania na kufuata sheria na taratibu za nchi. Hii ni taarifa ya Kisa Daniel.
Ni mkutano wa mwisho kwa mkoa wa Dar es Salaam ukijumuisha majimbo yote ya wilaya ya Temeke na Kigamboni, ambapo mgombea wa kiti cha urais Daktari Samia Suluhu Hassan ameweka msisitizo kwa vijana kuhakikisha wanailinda amani ya Tanzania na kutokushawishika kwenye vitendo vyovyote vya uvunjifu wa amani.
Ukipata fursa ya kuingia tu kwa majirani zetu hapo, kaangalie vijana wenzenu wanavyokula ngumu, mnaweza ukasema mimi narudi Tanzania ndio kwetu. Kwa hiyo niwaambie vijana, sisi wazazi wenu tunapita, nchi hii inawategemea nyinyi, tunatarajia nyinyi tuwaachie nchi hii muiendeshe kama tunavyoiendesha hivi. Kwa hiyo vijana wa Tanzania msidanganywe.
Aidha, Daktari Samia ameahidi kuendelea kusimamia utu wa watu na siasa safi na kuendeleza miradi ya maendeleo inayojali utu wa mtu.
Sasa mtu wa Mtanzania ile asimame kwanza kuwa mtu, ana mahitaji yake ya lazima ambayo lazima ayapate, nayo ni chakula, apate huduma za afya, apate maji safi na salama, apate elimu mpaka Mungu atakavyomjalia, umeme umwakie, afanye kazi zake ndogo ndogo, lakini uzalishe, apate kipato. Lakini jengine ni makazi. Haya yote tumeyafanyia kazi vizuri sana.
Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki ameeleza kuwa mafanikio ya Daktari Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha uongozi wake yamewezesha kuimarisha diplomasia ya uchumi, ambapo vijana 50,000 wanatarajia kupata ajira kimataifa.
Tumepata mkataba leo wa ajira 50,000 kama mchango wetu kwa nchi za nje, vijana wa Kitanzania kwenda nchi za nje.
Umejenga tenki kubwa la milioni 9, zaidi ya bilioni 5.2 umeziwekeza pale. Si maji kupeleka Segerea, si maji tu kupeleka Ukonga, maji yale yamefika hapa Buza, yamefika kwa Mama Kibonge, yamefika kwa Lulenge, sasa tunayapeleka mpaka kwa Mpalange.
Na hapa waliokuwa viongozi wa upinzani na baadaye kuhamia CCM wakawahimiza wananchi kujitokeza kupiga kura Oktoba 29 mwaka huu, huku wakiweka msisitizo wa amani na utulivu katika kipindi hicho.
Kuna notion ambayo inapita huko mitaani kuonyesha kwamba kama Chama cha Mapinduzi hakithamini watu, kwamba Rais Samia Suluhu Hassan hathamini watu. Ukiangalia hizi kazi za utu zinagusa maisha ya Mtanzania.
Nenda Sudan leo, wana serikali mbili. Yaani kila kundi linasema wao ndio wanaongoza serikali. Kingine pia wanasema ndio wanaongoza serikali. Yaani nchi moja ina serikali mbili. Watu wanaumia. Sisi we have the government.
Mimi ni Kisa Daniel wa EATV.
Asante Kisa Daniel.